Atapita nomination, tutasukumana na yeye mpaka mwisho. Na jana kuna wengine wametuita washenzi, wao ndio washenzi namba ya moja. Hamutaniona Ngata hata siku moja, na mkiniona siku moja huko muning'oe pia kwa DCP. Mimi nikiingia nimeingia na miguu yote miwili. Mimi ni jembe la kazi. Asante. One time.
Mimi nimekuja tupambane na mwenzangu hapa Jeffrey na wale wengine ambao watakuja, tuweze kujenga hii chama na tuweze watu wa Nakuru wawe kudecide. Munanikubalia? Munanikubalia? Are as many as that opinion say aye? Of the contrary opinion say nay. The ayes have it. The ayes have it.
State House has gone. This is after Nakuru County Assembly elected MCAs defect the UDA party, which was the majority, to DCP party, claiming that the UDA party has been undermining them and also not giving the people what they had promised earlier. According to MCAs who have swore to move out an exodus from the UDA to DCP party, they have said they will be loyal to DCP party leader and to the DCP party because it listens to the ground, it does according to the people, and it listens to the people and does to them accordingly. According to those MCAs, they are saying they are in DCP to stay. There is after painting Nakuru County green as the DCP party leader Rigathi Gachagua, the former deputy president, tours Nakuru County and meets grassroots leaders as he promises to listen to them, to work for them, and also to ask for their support as he eyes presidency in 2027. Let's listen to these leaders.
Mimi nimetoka pale Subukia, nimekuja kujiunga na chama cha DCP kwa maana hapa ndio tuko na hapa ndio kwa mtetezi wa wale wanyonge. Wakenya wote wanazungumza kwa umoja. Mimi nimekuja kutumikia chama cha DCP pamoja na People's President His Excellency Rigathi Gachagua.
Siku ya leo tuko na Mheshimiwa Dida amesema ya kwamba amehama ile chama ya wheelbarrow kwa sababu imeng'oka miguu. Tungetaka tusikie kutoka kwa Dida mwenyewe kama amesukumiliwa ama amejitolea na kama atarudi kwa ile wheelbarrow haina miguu. Ni wakati wako Dida, utuambie hiyo maneno.
Sana. Asante sana. Mimi Cyrus Dida Ndegwa nimekubali kuingia chama chetu, chama cha ushindi cha DCP. Na Harambee! Harambee! UDA sirudi tena, niko DCP kukaa na nimeapishwa na nitavalishwa kofia kwa jina la Baba na la DCP. Ama namna gani?
Kutoka hapo. Haya, tunyamaze, tunyamaze. Kutoka hapo. Kutoka hapo. Tunataka kusikia kutoka kwa deputy wangu aapishe yeye. Si ni kweli? Aapishe yeye ndio kutoka hapo tumpatie hawa elected ndio waweze kuwa mmoja wao.
Asante chairman. Mheshimiwa Dida Wana Mau Narok, umekiri ya kwamba umehama chama cha UDA na umejoin DCP.
Mau Narok. Kabisa.
Umelazimishwa?
Sijalazimishwa.
Umeshurutishwa?
Nimejitolea kwa roho moja.
Chama hiki kina msingi wa kikatiba na chama hiki kina party leader.
Yes.
Wewe Dida, MCA wa Mau Narok, utafuata sheria na maagizo, philosophy na ideology na manifesto ya DCP kutoka leo kuendelea?
Ndio, nitafuata.
Utamuunga mkono party leader wetu kwa mnajili wa kuhakikisha amelete mabadiliko inayotakikana katika nchi yetu?
Nitamuunga kwa hali na mali.
Utakuwa umekubali kukua a truthful man kuendelea leo Na wakati wote ambao chama chetu kitakuwa
Kweli nitakuwa truthful man.
Utaunga national office ya chama na county office ya chama na viongozi wote ambao umekuta mtaungana nao kupigania haki za Wakenya.
Nitawaunga na kuwaheshimu.
Sema ee Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Maliza, maliza kofia. Maliza kofia.
Kwa hayo sina la ziada, ni kumvalisha kofia.
Kwa hivyo ni kumaanisha chairman, umeachana na mambo yote ya UDA na utakuwa ukikiri na kiusa sera za DCP.
Nimeachana na mguu ilishatoka, sasa ninaenda wapi nayo? Mimi nimeingia full force. Full force.
Asante, hatuna la ziada, ni kumvalisha kofia na tuseme ni mmoja wa DCP, lakini ajue hatujamuendorse. Sisi hatuna kazi ya kuendorse kwa sababu chama chetu kitaenda nomination na itakuwa free and fair. Kwa hivyo wale watu wako Mau Narok wasiseme tumemuendorse, ni kumuingiza ameingia katika chama cha DC. Sisi hatuna ruhusa ya kuendorse mtu na hatuna certificate hapo chini ya meza. Certificate iko kwa raia. Utaenda huko kwa raia, mpambane na wengine wenye wako huko.
Nitapambana na wengine.
Asante, amekubali. Sisi hatuja endorse mtu, tumvalishe kofia aingie katika chama cha DCP. Haya, elected, chukueni mtu yenu.
Wewe utaonekana tena.
Utaonekana kata.
Wacha
Utaonekana kata.
Wacha tumwambie hivyo, wacha tumwambie hivyo.
niseme jambo, wewe ngoja.
Wacha
Wacha niseme jambo. Wacha niseme jambo. Mimi nitaunga gavana wa DCP mkono. Yule ambaye atapita nomination tutasukumana na yeye mpaka mwisho. Na jana kuna wengine wametuita washenzi, wao ndio washenzi namba ya moja. Sawa sawa. Mikutano inapangwa, inaitwa, hata ingine ilianza jana. Hamutaniona Ngata hata siku moja. Na mkiniona siku moja huko muning'oe pia kwa DCP. Mimi nikiingia nimeingia na miguu yote miwili. Mimi ni jembe la kazi. Asante.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Nani ashindwe?
Ashindwe kabisa.
Ashindwe.
The ground. Majina ni Jane, tuko MCA Maela, na wengi wananijua kwa sababu wakati watu walikuwa wanasema Kasongo, mimi 2023 nilisema Dabibi tumechoka. Tuko pamoja. Nafikiria nilikuwa the first defectors kwa sababu ya yale mambo tuliona. Tuliona mambo ambayo watu hawajawahi ona. Lakini nashukuru Mungu sasa tumekuwa wengi na tumeamini na hii movement. Kwa hivyo mimi niko ndani ndani kabisa kwa sababu ninajua kile tumepita. Hata saa hii nimechelewa kwa sababu bado tuko na title deeds zimekuwa nullified tangu last week za huko juu. Kwa hiyo mtu join, tupigane hii vita ya justice for our people, DCP na Gitungati 001 Gachagua, tumfuate nyuma kwa sababu najua yeye ndiye atatufikisha pahali tunaenda. God bless you. Mimi DCP kabisa.
Ni nini kwa
Sawa, sawa. Haya, haya. Harambee! Harambee!
Kairo.
Haya, haya. Kuna mmoja wetu tulikuwa tumefika hivyo kitambo na ameweza kuwahitimu mahali hapa. Ningependa kumkaribisha kuna kuhusu watoto. Haya.
Harambee!
Na useme kama umekuja kwa DCP.
Harambee! Guza DCP.
Tuendelee tu.
Haya, mimi naitwa Joel Maina Kairo, mnanijua. Ninaitwa Joel Maina Kairo, mnanijua. Nilikuwa spika wenyu hapa mbeleni, nilikuwa pia waziri wenyu wa barabara. Salamia mwenzako, mwambie umesalamiwa na Kairo the fourth. Kairo the fourth. Mimi officially jana nimejoin chama cha DCP
Ngoja ile zima ndio isikike. Zima zima.
Nilisifiwa kule Wamunyoro na His Excellency Rigathi Gachagua. Mmenikubalia hapa Nakuru? Wangapi wanasema nikaribie katika chama? Unajua chama, nimefurahi sana wakati nimepata chama kimebambaruka hivyo. Ukikaa kwa chama peke yako mahali hakuna msisimuko kama huu, ni kumaanisha wewe ni muoga, si ni ukweli? Mimi nimekuja tubambane na mwenzangu hapa Jeffrey na wale wengine ambao watakuja, tuweze kujenga hii chama na tuweze watu wa Nakuru wawe kudecide. Mnanikubalia? Mnanikubalia? Are as many as that opinion say aye? Of the contrary opinion say nay. The ayes have it. The ayes have it. So, exactly. Lakini uzuri niliambiwa na His Excellency the Deputy President kuwa kutakuwa na free and fair nominations. Ya pili akaniambia chama cha DCP kinalinganishwa na ufalme wa Mungu. Hakitambui ni nani alikuja mbele ama mwenye amekuja mwisho. Mshahara ni the same. Mshahara mwenye kuja saa 2 asubuhi na huyu Kairo amefika saa 10 afanye kazi yake, mshahara ni the same. Kwa hayo mengi nataka kusema ni asante sana. Thank you for receiving me, na tutafanya kazi kwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, thank you. Tupiga haya. Kuja tu please.
Asante. Mwingine?
Instruction nzuri.
Incoming 2027 Biashara Ward. Sawa. Power people.
Waweru. Waweru umalizie kwanza, hawezi kuja hapa kama hawezi. Cheki. Wewe unaita mtu yako wapi John Maingi? Ndio hapa mbele. Ndio hapa. Wewe. Siku ya leo amejiunga na DCP kutoka, anataka kuwania kiti ya ubunge Subukia. Eh? Subukia. So hapa kutakuwa na mambo mengi. Unajua ile mambo process mrefu John Maingi, kitu tu tungependa kukuuliza kwamba umekubali kuingia katika.